Rais wa Bunge la Wananchi tulikuwa naye mara ya mwisho ukitoa press conference tukiwa na Mr. Rais wangu la Bunge la Mwananchi. Wabunge wote kwa siku ya leo ni mara ya kwanza kusikia hiyo mjadala kama hiyo. Na Mheshimiwa William Ruto ulisema ya kwamba haitawezekana, haitawezekana mimi kufanya kazi na huyu mchawi, huyu mwendazimu. Na mimi by the way nasema hivi kwa Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa William Ruto ameshindwa kufanya kazi. Sasa penye imefikia saa hii ni kuleta Mheshimiwa Raila Odinga karibu na yeye ndani ya serikali eti ndio waanze kusema ya kwamba tulikuwa tunafanya, lakini wakati amekuja si mmeona vile kumeenda. Mimi naambia Mheshimiwa Raila hivi, simama kidete. Kama hiyo mkate ni yako, waambia kwamba penye vile wanasema kwamba nilisikia Mheshimiwa Anne Waiguru akisema ati hataki hiyo maongezi ikue Uhuru Park. Hata mimi namuunga mkono hiyo maongezi ikue Uhuru Park. Mheshimiwa Raila Odinga, hiyo maongezi ikue Uhuru Park, sababu jambo la maana hapo, wachana na gharama ya maisha. Ukimwambia gharama ya maisha unamfungulia sava ya maisha, wachana na hiyo. Kuja kwa maneno ya kwamba sava ifunguliwe Uhuru Park, tujue nani alishinda, sababu hiyo ndio ukweli wa mambo. Na wasikuweke ndani ya serikali, sababu wanatafuta mtu wa kuelekezea lawama zao zenye wamefanya na matendo yao mabaya. Mheshimiwa Raila Odinga, wewe uko na Wakenya na Wakenya wanakupenda. Msimamo wako ni ule ule ya kwamba maongezi, kitu ya kwanza, toa gharama ya maisha katika mdomo yako, sababu wale ambao walipigia serikali ya Kenya Kwanza kura ndio wanalia sasa ya kwamba vile 2027 itafika, hakuna mtu atakuwa anaambia mwingine ya kwamba piga hivi kura. Utapiga kura na akili, sio tumbo yako. Wakenya wameteseka na watateseka hivyo. Mheshimiwa Raila Odinga, hiyo ndio kitu nakwambia. Saa hii Gachagua deputy president, Ndindi Nyoro, akina Kimani Ichung'wah eti ndio wanatolea Raila Odinga masharti ati tukienda huko hatutafanya hivi. Mheshimiwa Raila Odinga ni mtu wa kutishia kweli Kenya hii? Mheshimiwa Raila Odinga saa hii akisema ya kwamba kufikia saa 12 tukutane Jacaranda, utaona hata nini maskari wote saa hii watashikwa na cheche. Sasa shughuli yote itakuwa Jacaranda na Jacaranda kutafurika. Mheshimiwa Raila Odinga, Wakenya wanakupenda, msimamo wako tunasema kwamba ukisema ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ni mzuri atakuwa mafuta. Sisi tunakusikia bwana, lakini tunakuambia kwamba usiingie kwa hiyo serikali, sababu kuna upuzi wamefanya pale. Thank you Mr. Speaker sir.